Mtazamaji, karibu kwenye swala kuu ama swala nyeti jioni ya leo, ambapo kama nilivyokuelezea swala letu siku hii ya leo linahusiana na tatizo la ardhi, hususan ufisadi katika masuala ya ardhi. Tutaangazia masuala ya ununuzi, umiliki na vile vile kuna hizi lease ambazo zinatarajiwa kukamilika mwaka huu kama sijakosea. Kuna kitu gani kinachoendelea? Tayari kuna wageni wetu ambao wako katika studio zetu zilizoko kaunti ya Mombasa kule na vile vile katika kaunti ya Nakuru. Nitakuelezea ni kina nani, lakini kabla ya kuendelea, mtazamaji, taarifa tunazozipokea hivi sasa lakini hazijathibitishwa na chumba chetu cha habari zinaarifu kwamba mwanahabari mwenzetu Joy Doreen Biira hatimaye ameachiliwa huru na kukabidhiwa familia yake. Mwanahabari Joy Doreen Biira hatimaye tunaarifiwa kwamba ameachiliwa huru na kukabidhiwa kwa familia yake, hasa baada ya kujaza fomu ambazo zilikuwa zinastahili katika kupokea dhamana na kuachiliwa. Kumbuka ni taarifa ambayo tumeifuatilia tangu asubuhi ya kukamatwa kwake mapema hapo jana kufuatia zahma ambalo lilikuwa likiendelea katika sehemu ya magharibi mwa Uganda kule lililopelekea watu 55 kuuawa katika makabiliano makali yaliyozuka katika milki moja ya kifalme. Mtazamaji, swala kuu hii leo ama swala nyeti kwenye kipindi chetu leo jioni, mtazamaji, tunaangazia swala la ardhi na matatizo ambayo yanapatikana sana katika swala la ardhi. Miaka nenda miaka rudi, mtazamaji, swala la ardhi limekuwa swala tata sana miongoni mwa Wakenya, hivi kwamba kumaanisha katika idadi kuu ya Wakenya ni wachache tu ambao wameweza kumiliki ardhi, yani kupitia stakabadhi muhimu ambayo inajulikana kama hati miliki ya ardhi. Na vile vile tunafahamu kwamba kumekuwa na juhudi za serikali kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata fursa ya kumiliki ardhi, lakini ni katika ile idadi ndogo tu ambayo imeweza kuinuliwa. Bado kuna Wakenya wengi sana, mtazamaji, wanaishi kama maskota. Na isitoshe, mtazamaji, pia kuna swala lingine ambalo ndilo la msingi sana, ufisadi ambao unaoandamana na tatizo hili, hususan katika afisi za serikali kuhusiana na swala la ardhi, kama ni wizara na kadhalika. Tunafahamu vile vile kwamba kuna vita dhidi ya ufisadi unaoendelea katika serikali ambao pia umeendelea mpaka chini katika wizara ya ardhi na kupelekea baada ya serikali ya Jubilee kuchukua hatamu kuweza kuweka katika data ya kisasa ama taarifa za kisasa kupitia mitandao ya kisasa taarifa ambazo ziko kuhusiana na umiliki wa ardhi. Lakini je, hiyo inatosha kwa Wakenya ambao hawajaweza kumiliki ardhi na wamekuwa wamezaliwa katika ardhi ambazo wamekuwa wakiishi tangu wazaliwe? Je, ni vipi wanaweza kupata fursa kama hii? Na vile vile kukushirikisha kama nilivyokuelezea mtazamaji, leo tunakuuliza una imani na ununuzi wa ardhi kutoka kwa wauzaji? Una imani na ununuzi wa ardhi kutoka kwa wauzaji hapa nchini Kenya? Je, una imani na ununuzi wa ardhi kutoka kwa wauzaji hapa nchini Kenya? Unaweza kushiriki kupitia KTN News ama vile vile Ali Manzu pale, hashtagi ni jukwaa la KTN. Vile vile mtazamaji, wiki iliyopita tulifanya mahojiano yetu hapa studio wakati wa saa 10 ambapo tuliangazia ripoti moja ilikuwa inaelezea namna ardhi inavyouzwa hapa nchini Kenya, na ndiyo basi nachukua mada hiyo kuanzia mahojiano yetu siku hii ya leo. Na katika studio zetu zilizoko katika kaunti ya Nakuru pale katikati mwa jiji la Nakuru, mtazamaji, niko na afisa mkuu mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Kenya Lands Alliance, Lumumba Odenda. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu, nadhani unanipata vyema kabisa.
Na kupata vyema kabisa.
Asante sana. Vile vile katika studio zetu ambazo ziko katika jiji la Mombasa, kitovuni mwa Mombasa pale kaunti ya Mombasa, niko na Nagib Shamsani, mmoja wa wanaharakati wakuu katika ukanda wa Pwani ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wenyeji katika sehemu hiyo ya Pwani basi wanakuwa pia ni wenye kupata matunda ya umiliki wa ardhi. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu, Nagib Shamsani.
Shukran.
Naam, vyema kabisa. Nitaanza taarifa ama jibu swali langu la kwanza nalielekeza kwa Lumumba ambaye yuko katika kaunti ya Nakuru pale. Nadhani umeweza kupata ile ripoti kuhusiana na bei za ardhi hapa nchini Kenya. Unadhani bei zenyewe zinakwenda sambamba na jinsi hali tulio ya maisha tulionayo hivi sasa?
La, si hivyo, kwa ajili ardhi hizo zinauzwa kwa bei ya hali ya juu kuliko uwezo wa Mkenya wa kawaida.
Kwa mfano Ruaka, ikiwa nusu robo ya ardhi inanunua milioni 18 kutoka kiasi ilikuwa kama milioni 8, hiyo ni zaidi ya 130 na kwa mia kwa bei ya ardhi. Lakini hiyo yote inaletwa na mipango duni, kwa ajili ardhi za kimaendeleo zinastahili kutoka kwa ardhi ya umma ile imetengwa kiasi kutumika kwa mambo ya kuendeleza kiuchumi na maisha ya Wakenya. Kwa hivyo hii ni ufisadi wa hali ya juu, ni kuonyesha ya kwamba kuna watu wamefanya ardhi ikawa haba na watu wanakimbilia ikiwa kama ardhi haitoshi. Lakini mimi kwa maeneo yangu ni ya kwamba ardhi ya Kenya yatosha Wakenya wa leo na Wakenya wale watakuja kesho.
Vyema kabisa. Najib Shamsani, ningependa pia kusikia maoni yako kuhusiana na bei ya ardhi hususan katika maeneo ya mashinani, kwa mfano sehemu ya ukanda wa pwani pale. Je, bei yenyewe inakwenda sambamba na jinsi hali ilivyo ya mwananchi wa kawaida kuweza kununua ardhi ile ama iko katika hali ya juu?
Hakika bei ya ardhi iko katika hali ya juu kiasi cha kwamba mtu wa kawaida kununua ni kama ndoto. Ndio maana mara nyingi katika kanda ya pwani huwa wanaonunua tunawaita ma investors, maanake wametoka nje kuja kununua, na inatokana na hali halisi ya kutathmini ile ardhi. Ardhi yenyewe mara nyingi inawekwa katika viegezo wa baharini, iwe ni beachfront ama ni creek ama ni sehemu ambayo ni ya mlimani, lakini mara nyingi unakuta ardhi yetu inapendezwa sana kununuliwa na watu wa kanda ya nje kuliko sisi wenyewe kwa sababu hali duni za kifedha. Hali kadhalika sehemu hizo unapata ni kwamba zile ardhi zenyewe zinapendeza sana katika mambo ya utalii, na katika utalii na uvuvi katika kanda ya pwani inakuwa katika fikra zetu sisi ni fikra za wageni peke yake. Kwa hivyo thamani ya ardhi iko juu sana, na pia umati wa watu umekuwa mkubwa katika kanda ya pwani kwa sababu ya hali halisi ya hewa. Watu wengi kutoka bara wanakuja mjini, population pressure. Kwa hivyo mji unakuwa mdogo, watu wanakuwa wengi na ardhi inakuwa iko hali, bei yake iko juu sana. Na utaona kwamba wakati unanunua ardhi hii, ile valuation ya stamp duty huwa iko chini kuliko ile bei inayonunuliwa. Hiyo inamaanisha kwamba thamani ya ardhi iko chini, lakini uuzaji wake, madalali, mawakili, mawakala na wengineo huwa wanafanya ile bei ya ardhi inapanda sana.
Vyema kabisa. Kwa ndugu Lumumba, nadhani mumeweza kusikizana vizuri. Kuna swala hapa limeweza kupenyezwa na Nagib Shamsani, amezungumzia swala la madalali, mawakala ambao wamekuwa wakihusishwa katika ununuzi huu wa ardhi. Je, ni hali ambayo nadhani Lumumba inachangia zaidi katika uwepo wa ufisadi katika hasa swala hili la ununuzi wa ardhi hapa nchini Kenya?
Inachangia kwa kiasi kikubwa, kwa ujue ya kwamba ingekuwa kuna kanuni inaeleweka na wananchi, ile unaweza ukapitia moja kwa moja kununua ardhi, ingekuwa hali nafuu zaidi kwa wengi. Kwa hivyo hao madalila wanakaa kama katikati, muuzaji mwenye ardhi na yule atanunua. Kuna wengi wale wanapata wanajikatia ile nafuu yao kwa ile bei. Kwa hivyo ukiangalia kama bei vile nilikwambia kule Kiambu Ruaka, ni kama kusema ekari moja iko milioni 72. Hiyo bei inashinda ardhi yote, hata ile iko sehemu zile zimeendelea kama New York wala iko London. Na hata ukienda huko Narok pia kuna madalila hivyo hivyo, wanapata ardhi kutoka kwa Maasai kutokana na hekta moja. Mageuzi ya katikati ya hekta na hekta na ekari watu hawaelewi. Kwa hivyo hapo kuna ufisadi ule unaendelea, na huo ufisadi si madalali peke yao, wale maafisa wa serikali kutoka Wizara ya Ardhi na zile ofisi za ardhi pia wanachangia kwa ajili, pia wako nyuma ya yale mambo inatendeka.
Vyema, swala langu hapa la msingi ambalo ningependa nyote niweze kupata hisia zenu. Bila shaka katika rasilimali yoyote lazima kuwe na usimamizi bora, usimamizi ambao unaozalishwa vyema zaidi na sera ambazo zinazoongoza swala lile. Hapa nchini Kenya katika wizara hii ya ardhi, bila shaka kuna sera ambazo zinafaa kuongoza wizara ile katika utoaji na hata usimamizi wa ardhi. Je, mnadhani sera hizi zinatufaa ama zinawafaa wa Kenya na zinawatumikia vyema kulingana na vile ambavyo inavyostahili?
Nadhania ni ya kwamba sheria tuko nayo, sera tuko nayo, lakini ile jambo ni ya kwamba utaratibu kwa mwelekeo kusema ya kwamba hizi ndio kanuni unaweza kupitia kufanya jambo, hatuna bado. Hatuna ile kwa Kiingereza tunaweza kusema rules and regulations. Kwa hivyo kwa mpangilio hatuna. Kwa hivyo imekaa kama ni ile mambo ya kung'ang'ania. Hii ni soko huria, si soko huru inaendelea katika Kenya.
Shamsan, labda nipate maoni yako kuhusiana na suala hili la usimamizi wa ardhi hususan katika maeneo hayo ya ukanda wa pwani, na vile vile, je, sera tulizonazo ni bora kwa matumizi yake na zinamfaidi vipi mwananchi wa kawaida?
Hakika sera ya ardhi ipo, sheria zipo, lakini mapungufu makubwa ni kwamba sheria na sera zikiwepo, kanuni hakuna. Hadi leo hamna kanuni mwafaka, hamna taratibu mwafaka wa kuweza kufuatilizia masala ya ardhi. Kwa hivyo sera inapokuwepo na sheria inapokuwepo, lakini kanuni inapokuwa hakuna, basi hiyo inapatia njia wale wanaotaka kufanya ufisadi kutumia nafasi hizo kuhakikisha kwamba wameweza kufanyia kusudi, masharti ya kusudi, kusudi upate dhiki ya kwenda kurudi, ndio uweze kutoa mfuko wako wa hizo hela. Sasa kutokuwa na kanuni kwa muda mrefu kumechangia sana watu kupata dhiki katika hali ya kununua, kuuza au kutafuta habari. Nikupe mfano tu, unapotaka kutafuta usajili, kufanya search ama kuhakikisha document fulani unaipata katika Wizara ya Ardhi, utapewa kanuni ambazo hazipo katika sheria. Uende ulete photocopy ya title deed, uende utoe kitambulisho, ulete pin number, na mwishowe unapotoa zile pesa unaambiwa nenda katoe photocopy. Stationery inakuwa hakuna. Kwa hivyo ni vitu ambavyo havieleweki. Mwishowe unakuta kama file katika Wizara ya Ardhi, missing file imekuwa ni jambo la kawaida. Dada yetu Charity Ngilu alipokuwa yuko pale alijaribu kusafisha masala ya file, akagundua kwamba hakusafisha file ila alizitoa zile vumbi peke yake. Leo pamekuja namna fulani tofauti, badala ya missing file kuna watu tunaita blackout file. Maana file unaiona, unapokwenda kuilipia ukirudi file imezimwa, na mwishowe unapofuatilizia unakuta ile file imewekwa under lock and key. Ule msajili wa pale anazifungia katika meza yake ya kibinafsi, anaiweka ndani, na unapokwenda kutaka kutarajia kwamba upate ile huduma, inakuwa ni huduma ambayo haina mwelekeo. Service charter ambayo mara nyingi unapata huduma kama ile inafaa kuwekwa katika meza za katika mahali paruanja watu waweze kusoma. Wizara ya Ardhi katika ofisi za hapa Mombasa na kwengineko katika kanda ya Pwani, service charter ile ambayo imewekwa pale hakuna, zimewekwa chini ya meza, na utakuta sehemu zingine zimewekwa hata ndani ya choo, zimefungiwa ndani. Kwa hivyo tayari ile huduma wewe kunyimwa inachangia kwamba hakuna sheria ambayo inamwezesha mule mwananchi kupiga kelele kwamba mimi nahitaji huduma kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo hizo kusudi ambazo zinafanywa sababu ya kukosa sera, kukosa kanuni, zinafanya ufisadi unakuwa mrefu sana. Hiyo inamaanisha kwamba dhuluma dhidi ya mtu wa kawaida kufuatilizia mastakabadhi za ardhi inakuwa ni dhiki sana, ila mpaka upite kwa wakala ama kwa dalali.
Umetaja mambo mingi sana ambayo yanamhusisha mwananchi kuhusiana na iwapo labda anaelewa kanuni ambazo umezitaja. Kwa upande wako, unadhani Mkenya anaelewa kwamba kuna service charter ambayo inafaa iwe imeangikwa pale labda kwenye notice board na vitu kama hivyo? Kando na hayo pia mambo mengi tu kuhusiana na huduma hizi. Shamsani, unadhani Mkenya amefahamishwa vyema na Wizara ya Ardhi kuhusiana na masuala haya?
Ukienda ofisi zingine za serikali unapata zile service charter zimebandikwa, lakini ofisi za ardhi ni aghalabu kupata service charter kubandikwa, kwa sababu zile huduma ambazo ziko pale wanazifanya wanavyotaka wao, hakuna moja inayotekelezeka. Hiyo inamaanisha kwamba sana huwa zile ni kusudi za watendakazi katika Wizara ya Ardhi, kusudi katika watendakazi katika Tume ya Kitaifa ya Ardhi kutowajibika na kumpa mtu huduma kwa wakati unaofaa. Sasa wananchi mambo kama yale si rahisi kuyapata, maanake binadamu wa kawaida hapa Kenya ama mwananchi wa kawaida hununua ardhi aghalabu mara moja katika maisha yake ama mara mbili. Mtu ambaye huenda katika ofisi ya ardhi mara kwa mara awe ni labda ni mkereketo kama hivi sisi, au ni dalali ama mwingine. Kwa hivyo mtu wa kawaida akienda pale ni rahisi kuchezewa fikra zake na hisia zake na kuona dhiki. Ndio maana wananchi wengi hawazifahamu. Hali kadhalika mashirika sio kwa kijamii Yamekuwa yakizungumzia jambo hili kupitia kwa namna tofauti tofauti, lakini wanaokuja kuhudhuria vikao kama vile huwa wanakumbwa na tashwishi kwamba hawa wanatuambia, je, tukienda kule tukitoa sisi shughuli kama hizi tunashughulikiwa vipi? Kwa hivyo huduma ya kucheleweshwa inakuwa ni tatizo na inakuwa ni aina moja ya ufisadi katika hali kama ambayo ya kudhoofisha mwananchi kufikiria mambo kama haya.
Vyema kabisa, tunachukua mapumziko kidogo, lakini labda kuwatayarisha tu mzee wangu Lumumba na Nagiba Shamsani, tunakuja kuzungumzia tukirudi swala hili la tofauti, yani ya zile freehold lease na zile leasehold ambazo mara nyingi zinatolewa na serikali. Hizi zinamaanisha nini tukiingilia ndani zaidi miaka ambayo inayostahili, na wakati miaka hiyo nadhani kwa sasa kuna moja ya miaka 99 inaelekea kuisha. Je, ni hatua gani zinazofuatwa katika kuhakikisha kwamba ardhi ile inarudi kwa serikali ama inabakia kwa wananchi ambao wameendelea kuishi pale? Mtazamaji, unaendelea kutazama makala haya ya Jukwaa la KTN tukiwa kwenye ile swala kuu siku ya leo, swala nyeti, swala ni la ardhi, na tunakuuliza, je, una imani na ununuzi wa ardhi kutoka kwa wauzaji mbalimbali? Je, una imani na ununuzi wa ardhi kutoka kwa wauzaji mbalimbali? Unaweza tupa hisia zako kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa @KTNNews, unaweza kuniunganishia pale @AliManzu, na vile vile tukiwa kwenye ile hashtag yetu ama alama ya reli ni Jukwaa la KTN. Tunapumzika kidogo, tutarudi tuendelee zaidi na mjadala wetu.